Ninawasalimu wapenzi watazamaji wa kituo cha Kenyan Media popote mlipo, hamjambo. Wendani wake Rais William Ruto wameweza kutishia kuondoa marupurupu ya kustaafu anayofurahia Rais mstaafu Uhuru Kenyatta baada ya rais huyo wa zamani kuishambulia serikali ya William Ruto vikali. So hawa wendani wake Rais Ruto wanatishia kwamba wanaenda kusimamisha retirement benefit ambayo Uhuru Kenyatta anaenjoy kila mwezi, kwa sababu aliweza kuishambulia serikali ya Mheshimiwa Ruto kwamba walifanya kosa kuweza kuondoa Linda Mama. Nakumbuka kuna ule mradi ambao serikali ya Uhuru Kenyatta chini ya usimamizi wa mama wa taifa kipindi cha Uhuru Kenyatta, Margaret Kenyatta, alikuwa ameweza kuanzisha Linda Mama. So serikali ya Bwana Ruto ikaweza kufagia, ikaondoa. Kitendo hicho kikaweza kughadhabisha Uhuru Kenyatta, akakemea serikali kwa kuweza kusimamisha miradi yake. Vile vile Uhuru Kenyatta aliweza kutangaza kwamba atarejea kwenye ulingo wa siasa sasa. Unajua, kulingana na Uhuru Kenyatta alikuwa ameamua kwamba astaafu, aachane na chama, aende nyumbani. Lakini sasa chama kile kikaweza kuvamiwa. Uhuru amesema kwamba sasa imebidi arudi kwenye usimamizi wa chama kama party leader. Kutoka hapo vile vile amesema kwamba atasimamia uchaguzi wa chama cha Jubilee. Vile vile Uhuru Kenyatta amesema kwamba atasimamia kubuniwa kwa kamati au kwa bodi ya uchaguzi wa chama cha Jubilee ambayo ama vile vile atasimamia zoezi la kuwasajili wanachama wapya kote nchini. Kumaanisha Uhuru Kenyatta maybe atakuwa anatembea ili kuweza kuinfluence wananchi kuingia kwenye chama cha Jubilee. So kitendo hichi kimeweza kughadhabisha serikali aswa baada ya Uhuru Kenyatta kusema kwamba ataenda kuhakikisha kwamba amewashawishi vijana wa Gen Z kuingia kwenye chama chake cha Jubilee, aswa tukielekea katika uchaguzi wa mwaka 2027, uchaguzi ambao Uhuru Kenyatta kulingana na yeye amesema kwamba chama chake cha Jubilee kitakuja kumtoa presidential candidate, kumchukua William Ruto nyumbani. Sasa madai haya ya Uhuru Kenyatta yameweza kufanya serikali inabweka. Viongozi wanasema kwamba wataenda kusimamisha retirement benefit yake Uhuru Kenyatta kwa kutangaza kwamba amerejea kwenye ulingo wa kisiasa.
Wandani wa Rais William Ruto sasa wanatishia kuondoa marupurupu ya kustaafu ambayo anafurahia Uhuru Kenyatta baada ya rais huyo mstaafu kuishambulia vikali serikali kwenye tangazo lake la kurejea siasani. Mtazamaji, ni kwamba viongozi hao aidha wamemshutumu Uhuru kwa kuwapotosha Wakenya kwamba serikali yake ilikuwa bora kuliko ya Ruto. Tumpate sasa mwanahabari wetu David Muthoka na mengi zaidi.
Baada ya rais mstaafu Uhuru Kenyatta kurejea kwenye ulingo wa siasa na kumrushia Rais Ruto rundo la lawama, wandani wa rais wakiongozwa na naibu wake Kithure Kindiki wamemjia Uhuru kwa meno ya juu.
Those correcting this government, those that want this government to perform better must correct us with facts. We are open to correction. We are open to improvement. But the correction must come with facts.
Kindiki na wenzake walimshutumu Uhuru kwa kujigamba kuhusu utawala wake, wakidai si taswira halisi.
Hiyo Linda Mama ambayo ilikuwa inachunga mambo ya wamama wajawazito, sasa tumeipanua kupitia SHA. Sio Linda Mama pekee, inalinda mama, inalinda mzee, inalinda kijana, inalinda mtoto. Tunaita Linda Jamii, sio Linda Mama peke yake, kwa sababu hata ukilinda mama peke yake na uache vijana, uache wazee, uache watoto, hiyo sio sawa.
Sisi tunakuomba Kama wale rais wastaafu wengine, uache William Ruto afanye kazi. If you cannot support William Ruto to do the best for Kenya, tunaomba uende retire, uache William Ruto asaidie jamii ndogo ndogo, asaidie watu wote Kenya.
Kundi jingine la wandani wa Ruto aidha lilimtaka Uhuru aheshimu taasisi ya urais, wakisema rais mstaafu anastahili kupanua wigo wake kimataifa bali si kumvuruga mrithi wake.
Are you not aware uliwacha unga ikiwa 250 na ishateremka kutoka hiyo 250? Are you not aware uliwacha fertilizer ikiwa 6000, fertilizer ishateremka ikaja 2500? Are you not aware hata mafuta ya kupikia uliwacha lita moja 370? Are you aware kwamba ilishateremka kiasi? Wewe hizi gains ambazo ulifanya ambazo zimerodiwa ni gani?
Rais aliyestaafu, you should be a gentleman. Saa hii ungekuwa unazunguka huko Ethiopia, unazunguka huko Somalia kutafuta amani, unazunguka South Sudan kutafuta amani. Saa hii ungekuwa Kongo kutafuta amani. Wacha kusumbua nchi, wacha rais mwenye alichaguliwa na wananchi apewe nafasi kupanga nchi yake. Mwaka 5 ikiisha, anakuja kuomba hawa raia kura. Hawa raia watapima na sio wewe utapima.
Ile kitu ninajua inakusumbua kichwa sana ni kama ndoto. Ukiona ile vitu William Ruto anafanya ni ile vitu ilikuwa kwa manifesto yenu zamani, ile mlikuwa mmeanza naye 2030. Lakini wewe ulikuwa muoga. Uliogopa maneno ya housing, uliogopa hii maneno yote, kubadilisha maneno ya masomo nini. Sasa inakusumbua kichwa, unaona mwingine anafanya. So nilikuwa nataka niambie wewe Uhuru, wewe relax, tutaki tena tulimana na wewe. Tulikulima na tukakushinda kura na ukaenda nyumbani kwa mzee. Hauwezi pata uongozi ingine tena na huwezi ukaongoza kwa kona ingine, ushamaliza. Sasa wewe tulia.
Kadhalika, baadhi yao walionya iwapo Uhuru ataendelea kumshambulia mrithi wake, bunge linaweza kulazimika kuchunguza upya mafao yake.
Sisi wenyewe tutatoa hiyo retirement benefits kwa sababu amerudi to active politics, which is contrary to Presidential Retirement Benefits Act ambayo iko katika taifa letu la Kenya.
Uhuru alitangaza kurejea rasmi kisiasa kwenye mkutano mkuu wa kitaifa wa Jubilee uliofanyika jijini Nairobi, akiapa kufufua chama cha Jubilee na kusimamia binafsi usajili wa wanachama wapya hususan vijana, pamoja na kubuniwa kwa bodi mpya ya uchaguzi wa chama katika maandalizi ya kinyang'anyiro cha urais cha mwaka 2027.
Kama wewe ni mgeni, wacha tu niweze kukuomba kwa moyo mkunjufu upige subscription, ulike video, ubonyeze kengele, tusonge mbele kwa utaratibu. Hiyo ndiyo njia moja ya kuweza kujenga hichi kituo. Jinsi ambavyo nimeweza kuwasikiliza hawa viongozi wa serikali ambao wanalia kwamba wataenda kusimamisha marupurupu ya ustaafu ama ukipenda retirement benefit ambayo Uhuru Kenyatta anapokea, inaonekana kwamba viongozi hawa wameweza kupewa maagizo jinsi ya kumshambulia Uhuru Kenyatta. It seems they have been given instructions on what to say. But you know, they think they can control Kenyans. And imagine Uhuru Kenyatta never spoke about Ruto. Uhuru Kenyatta never mentioned William Ruto, kuniradhi. He spoke about policies. Aliweza kuzungumza kuhusiana na miradi ambayo iliweza kusimamishwa na utawala huu. Hakusema kwamba ni William Ruto, lakini jinsi ambavyo serikali hii inalia, inaonekana kwamba Uhuru Kenyatta aliweza kukanyaga kidonda. Unajua, wacha niweze kukuambia hivi. Wacha niweze kukuambia hivi. Endapo serikali hii ingekuwa inafanya mambo mazuri, hawangehitaji muda wa kuweza kujieleza. Hawangehitaji muda wa kuweza kujieleza, kuelezea wananchi ni kipi kizuri, ni kipi kibaya baina ya Uhuru Kenyatta na William Ruto. Kama wangekuwa wanafanya zuri, wangekuwa wamekimya, wamesonga mbele. Lakini the way they are ganging up against Uhuru Kenyatta, it seems that what Uhuru Kenyatta spoke was the truth. Jinsi ambavyo wanamshambulia Uhuru Kenyatta, mambo ambayo Uhuru Kenyatta aliweza kuyazungumza ni ya kweli. Yaani mimi nashangaa, unaona hii wiki, hii weekend yote na wiki ijayo, mahala ambapo viongozi wa serikali watakuwa wanazungumza kuhusu Uhuru Kenyatta peke yake. At least Gachagua atapumua kidogo. Kwa sababu leo sikusikia wakizungumza Gachagua. Inamaanisha kwamba kile ambacho Uhuru Kenyatta aliweza kukizungumza ni cha kweli, kama wanapata muda kuweza kujieleza. Hebu niambie, mradi gani ambao William Ruto aliweza kuanzisha ambao unafanya kazi? Akasimamisha Linda Mama, pesa za Linda Mama ndizo hizi anafanyia mambo ya empowerment. Anachafua pesa left, right and center. Ukiona serikali inalia, jua kwamba maneno ambayo Uhuru Kenyatta aliweza kuyazungumza yalikuwa ya ukweli. Wacha nikuulize, sasa wanatishia kwamba wataondoa marupurupu retirement benefit. Kwani Uhuru Kenyatta anategemea retirement benefit? Kwani William Ruto yeye anafikiri kwamba hataweza kustaafu kutoka kwa ulingo wa siasa na yeye aweze kupitia mateso ambayo anapitishia wananchi na anapitishia Uhuru Kenyatta? Mimi ninashangaa, wanasema kwamba wameweza kupanua Linda Mama. Sikuwahi sikia kina mama wakicomplain, wakilalamika, kwa sababu huu mradi ulikuwa umesimamiwa na mama wa taifa, haukukuwa umesimamiwa na rais. Tangia lini miradi ya kina mama inapokonywa kina mama inapelekwa kwa kina baba? Unasikia Kindiki anasema kwamba oh, huu mradi ulikuwa na benefit ya kina mama peke yake, sasa tumeweza kuupanua, una benefit mpaka kina mama, akina kaka na akina baba. Wacha nikuulize, kuna siku ambayo ulisikia baba ameenda hospitalini kipindi cha Uhuru Kenyatta akakosa dawa? Sasa kama wanasema eti kwamba umeweza kupanua huo mradi una benefit mpaka wananchi, mbona basi wananchi wanaenda hospitali wanafukuzwa? Wanasema kwamba waliweza kupanua Linda Mama wakaweza kuleta mpaka Linda Vijana. Vijana wamepewa kazi. Kama wanalinda vijana wameweza kuwapea kazi. Kumaanisha maneno ambayo Uhuru Kenyatta aliweza kuyazungumza yalikuwa ni ya ukweli. Yaani eti Linda Mama inafika kwa kina wazee. This is a total confusion. This is a total confused government. Mbona Linda Mama haikuwekwa kwa NHIF kipindi cha Uhuru Kenyatta? Ilikuwa imejisimamia. Wao wamesema kwamba Linda Mama wameweza kuipanua, wameingisha kwa inaitwa ZA au SHA. Wameweza kuiweka kwa SHA, eti sasa inafanya kazi vizuri. Let me ask you, mbona wananchi wanalia kwamba SHA haifanyi kazi? Kama waliweza kutoa Linda Mama wakaunganisha na SHA. Wazo lako ni lipi? Unaunga mkono hatua ya hii serikali ya Bwana Ruto kutisha kwamba anaenda kutoa ama wataenda kutoa retirement benefit ya Uhuru Kenyatta endapo hataweza kuacha siasa? Yaani kitu ambacho kinawashangaza ni Uhuru Kenyatta kuweza kurudi kwenye ulingo wa siasa. Uhuru aliwaambia wananchi, niliwaonya msichague William Ruto, lakini mkamchagua. Sasa hivi mnalia. Msifanye makosa tena 2027. So sababu ya serikali kuweza kumshambulia Uhuru Kenyatta ni kutaka kujionyesha kwamba wao ni bora kuliko Uhuru Kenyatta. Mimi nashangaa wanashambulia Uhuru Kenyatta eti kwamba alikuwa amefeli. Ni nani ambaye alikuwa naibu wake? Ni nani? See you in the next video. Sijui kama unaunga mkono Uhuru Kenyatta aweze kunyang'anywa marupurupu.